Raha Okama.
Kapombe hapa kidogo. Kapombe, hongereni kwa mchezo leo, lakini pia hongera kwa kufunga goli lililoipa ushindi Taifa Stars. Tuna alama 6 hivi sasa. Kwanza unajisikia?
Mimi kwangu najisikia furaha, naweza kusema kwamba lilikuwa ni jukumu ambalo tumelibeba sisi wachezaji, ni jukumu la Watanzania wote kuweza kuhakikisha mchezo huu tunapata pointi 3, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi 3 leo.
Moment ya goli wakati Idi Nado anapiga mpira lakini unakuta wewe mashambulizi yalikuwa mengi sana langoni kwa mpinzani lakini hatukufanikiwa. Hatimaye ukafanikiwa.
Naweza kusema kwamba wakati moment ya Idi Nado anapiga ile pass, mimi nilikwenda na move, nilikuwa naenda, lakini na uhakika kwamba ule mpira utafika sehemu fulani. Kwa hiyo na mpira ukaweza kufika, na nashukuru kwamba katika kitu ambacho nilikuwa nimekifanya kwa usahihi ni ile touch ya kwanza ndio ilionifanya niweze kufunga goli, lakini naweza kusema kwamba limekuwa goli muhimu la kuweza kupata point 3 kwa sababu timu nzima tulikuwa tunahitaji point 3.
Shomi, wapinzani walionekana kuwa timu ambayo ni sahihi sana kwenye kukaba, kiasi kwamba wakati mwingine tulikuwa tunajaribu, kwa maana mlikuwa mnajaribu kutafuta njia za kupita, lakini ilikuwa ni ngumu. Mlijadili nini pengine kabla ya kipindi cha pili na hata baada ya mabadiliko, wakati dakika zinazidi kwenda, muda unazidi kusogea, tunajua pressure ya mchezo inabadilika kulingana na muda unavyozidi kwenda. Mlikuwa mnafikiria nini kama wachezaji kulingana na aina mpinzani, lakini na namna ambavyo walikuwa wako solid kwenye kuzuia?
Naweza kusema kwamba timu pinzani walikuja vizuri. Naweza kusema kwamba strategy yao iliweza kufanya kazi katika kipindi cha kwanza. Nadhani ilikuwa sahihi kwao kwa sababu nahisi walituangalia katika mchezo wa kwanza jinsi tulivyocheza. Kwa hiyo wao walikuja na plani na iliweza kuweki katika kipindi cha kwanza. Lakini na sisi tulirudi katika kipindi cha pili na kuwasikiliza technical bench letu na kuweka mbinu mbadala, na ukaona kwamba kipindi cha pili kidogo tumebadilika na tukaanza kupush, kuweza kuwapush na kupeleka mashambulizi kwao, na hatimaye tukaweza kupata point 3.
Neno kwa Watanzania.
Mabeki mnaonyesha mapinduzi makubwa sana, mmetusaidia, tumepata goli la pili mechi iliyopita, leo tena tumepata goli la ushindi kupitia ninyi mabeki. Kama timu nzima, nini ambacho pengine huwa mnakijadili, kwa sababu tunafahamu mabeki wakati mwingine kutoa assist na kuzuia zaidi kuliko kufunga, lakini tunaona michuano hii ya CHAN mabeki mnatuonyesha mapinduzi makubwa.
Naweza kusema kwamba goli anafunga mchezaji wowote na kila mchezaji anaokuwa ndani ni muhimu zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nafasi yoyote mtu atakayopata ya kufunga, naweza kusema ni jukumu la timu nzima kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema leo imetokea kwangu mimi, nimefanya majukumu ya timu na kuweza kuipa timu point 3.
Asante.